Students in Thika who missed opportunities to join universities and colleges have received fresh hope after Alice Ng'ang'a announced a special bursary kit to support those enrolling in market-driven short courses. The legislator made the announcement while issuing bursary checks to deserving students and parents in Thika, saying many young people can still secure bright future through technical and vocational skills training. Alice Ng'ang'a encouraged students to consider short courses that can quickly lead to self-employment and job opportunities, noting that skills training remains one of the fastest ways to fight unemployment among the youth. The MP further revealed plans to seek additional funding that will help graduates of the short courses start small businesses after completion.
Na kwa sababu umeketi hapa, hata watoto wetu wale tunasomesha siku ya leo, wote hawezi kaajiriwa Nairobi, kuwa daktari, kuwa wakili, kuwa nurse, kuwa mwalimu, kuwa wakili. But there is something we can do. Wale watoto wote ambao watakuwa wanamaliza universities na wale watakuwa wanamaliza colleges na wale watakuwa wanamaliza short courses, wawekewe kiti as a county. Ati huyo mtoto kama vile napatiana bursary, tunakaa siku ya leo tumekuja kuchukua pesa ya watoto wetu ya kuwaboost waanzie, akiwa ndio mansion tumesomesha, mpatie pesa ya kwenda kununua kaviro na kwenda kununua kama mamondora na kugeta uwanja kau kau, waende anunue, unampatia 20K, unamwambia mwanake witume. Akiwa ni msichana na anasomea salon, mpatie blow dryer na umpatie kinyongo na umpatie chemical mbili, mwambie mwiretu witume. Akiwa ni painters anakuja, mpatie galani 10 na umpatie brush, umwambie kuma leo witikie. Akiwa ni electrician, mpatie ile ya kuchomelea na umpatie, mwambie nina wega. With that one we shall employ our young men and women, na watamuondokea kwa nyumba, utasikia tu aliolewa ama alioa. That's what I'm offering myself for. Pesa zote kwa boarding, day school na universities. Sasa nimeongezea short courses, na ndio senior chief amesema wale ambao hawaendi university, sasa nimeanzia ile ya short courses, ile short courses ya miezi 3 na miezi 6. Ndio kama vile senior chief amesema, wale ambao wataenda university bado tunawaequip na skills, ndio huyo mtoto atumie hizo skill kujiendelesha. So after nipatiane bursary ya leo, nitakuwa nimebakisha ya short courses. Nipatie wale watoto niwafundishe kufanya welding, wale wanataka kuwa electrician, wale wanataka kuwa hairdressers, wale wanataka kuwa wanataka. Let us equip our children with those skills, ndio watatumia hata wakiwa wazee. Nĩtũraiguana?
Parents and beneficiaries welcomed the move, terming it timely and long overdue. They praised the release of this year's bursaries, saying the funds had come at the right time when the schools had just reopened. Some also appealed to the government to ensure school capitation funds are released on time to avoid disruptions in learning. Among those who spoke were Beth Wanjiru, Jacqueline Mikali, who thanked the MP for the support and called for an increase in bursary allocations in the future to benefit more needy students.
Tulikuwa na wasiwasi watoto juu tunajua wanarudi next week shule. Sasa tulikuwa na wasiwasi, lakini saa hii tumesaidika na tumekuwa na kutulia juu ametupea bursary na hakuna mtu amekosa bursary. Nashukuru kwa Mheshimiwa Alice venye ametupea bursary juu kwa miaka 4 yenye mi nilikuwa najaza bursary alikuwa ananipea. Kwa hivyo naomba Mungu ambariki na Mungu amuonekanie.
Nimefurahishwa na vile issue ya leo imeenda. Wazazi kweli wako na mzigo. According to the standards they are living, mzazi kama amepewa bursary na alikuwa alipe pesa mingi na amepunguziwa mzigo. Hiyo nimefurahia kwa huyu mama wetu anaitwa Alice Ng'ang'a, the upcoming governor of Kiambu County. Mashule, as I can say, according to the schools, tunaona vile Mama Simba anafanya. Anatengeneza vitu mpaka anabeba yeye mwenyewe anapeleka kwa mashule. Kwa hivyo Mama Simba Alice Ng'ang'a is doing better in schools.
As the schools are set to reopen come next week, it is a great relief for Thika parents and other parts of Thika constituency as they receive bursaries from their MP, Honorable Alice Wambui Ng'ang'a. Reporting for Thika TV, Wanjiru Florence.